Tanzania. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko wapi? Haya.
Awali ya yote nichukue fursa hii kukushukuru, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uliotuwezesha kupata fursa ya leo wewe kufika mahala hapa. Lakini kwa aina ya kipekee Mheshimiwa Rais nikushukuru kwa kuamua kwa dhati kabisa kuja kutusalimia. Ungeliweza kutua katika uwanja wa ndege wa Lindi, lakini ukasema kwa mapenzi makubwa ulionayo utatua Mtwara ili upate fursa ya kuwasalimia wananchi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, nakupongeza pia kwa tunuku ya udaktari ulioipata jana. Sisi wananchi wa Mtwara tumefurahi na tumefarijika sana. Mheshimiwa Rais, kazi yangu leo ilikuwa ni kukukaribisha, lakini naomba uniruhusu kidogo nipongeze kazi kubwa unaifanya katika mkoa wetu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama nilivyotangulia kusema asubuhi, mkoa umepata zaidi ya bilioni 305 katika kutekeleza miradi kwenye sekta mbalimbali, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya maji, kwenye sekta ya barabara, lakini kwenye sekta pia ya utawala. Aidha, nikushukuru sana kwenye sekta ya kilimo kwa kutupatia ruzuku ya pembejeo, Mheshimiwa Rais. Pamoja na shukrani hizo, Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto ambazo tumeanza kuzishughulikia na kama nilivyokudokeza asubuhi, nyingi ziko ndani ya uwezo wetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kushukuru hivyo, lakini pia nitoe ombi. Katika uwanja wetu wa ndege unaojengwa sasa, Mheshimiwa Rais, hatuna jengo la kufikia abiria. Uwanja ule ni wa kisasa, uwanja ule unaweza ukawa ni uwanja mbadala endapo uwanja wa Dar es Salaam utapata tatizo kutokana na ukaribu wake. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema mkoa wa Mtwara, karibu sana, tunakupenda.
Ukawapa mamlaka. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umpe maisha marefu kiongozi wetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umpe hekima, busara ili aweze kushirikiana na wenzake kwa lengo la kuijenga Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ibariki Mtwara, ibariki Tanzania. Mama Samia oye!
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mwenye baraka nyingi kwa kuibariki Tanzania yetu, na kipekee tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa nchi ya amani. Naomba kwa ajili ya rais wetu pamoja na viongozi wenzake, wape hekima na busara, waiongoze nchi hii katika amani na ustahimilivu. Tunaomba pia kwa ajili ya safari yake nzima ambayo inaendelea hata jioni hii, uibariki na kuiongoza. Katika jina lako Mungu Baba tunaomba haya yote, amen.
Nawashukuru viongozi wa dini kwa kutupatia sala na dua. Sasa nimeambiwa mbunge wa Mtwara mjini hayupo, wa vijijini yuko wapi? Zungumza kwa niaba yako na mwenzio.
Mtwara we! Dr. Samia we! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi niungane na mkuu wa mkoa wa Mtwara kukaribisha Mtwara. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema changamoto ambazo wananchi wa Mtwara tunazikabili, na mimi ni kushukuru kwa jinsi unavyotenga fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya Mtwara. Hivi karibuni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mnivata hadi Masasi kwa thamani ya shilingi bilioni 268 utaanza. Tunakushukuru sana Mama Samia. Lakini vile vile kwa mapenzi yako kwa Mtwara ulitualika pale bungeni kuja kushuhudia kusaini mikataba mikubwa ya miradi ya maji. Mradi wa Makonde ambao unagharimu bilioni 84.7 na mradi wa Nanyumbu wa bilioni 44. Dr. Samia tunakushukuru sana wana Mtwara. Lakini si hivyo, tuna Mtwara mjini kuna mradi mkubwa wa kusambaza maji mjini wa bilioni 19. Tunakushukuru sana. Lakini kipekee tunakushukuru kwa jinsi unavyoendelea kuboresha hospitali yetu ya rufaa ya kanda. Kuna mashine mpya CT scan na MRI zimenunuliwa. Tunakushukuru sana mama. Kwa kazi yako hiyo utatuokoa wana Mtwara. Mheshimiwa Rais, changamoto tulizonazo Mtwara, uchumi wa Mtwara unategemea korosho. Mheshimiwa Rais, najua unafanya kazi kubwa sana kunusuru zao letu la korosho, na waziri wako Mheshimiwa Bashe anafanya kazi kubwa sana, lakini kuna bei kuporomoka kwenye minada kila siku, na hivyo mkulima kupata bei ndogo ambayo hana maslahi kwake, na hii imejitokeza mwaka jana na mwaka huu. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuwasilisha maombi ya wabunge kwamba viwanda vyetu vya zamani 12 vifufuliwe ili tuanze kubangua korosho ambao utakuwa ni mwarobaini wa bei ya korosho sokoni. Tunakuomba sana mama. Mheshimiwa Rais, changamoto ya pili kwa wanamtwara ni matumizi ya bandari yetu ya Mtwara. Tunakushukuru sana kwa uwekezaji. Umetumia zaidi ya bilioni 57 kwa ajili ya maboresho ya bandari ya Mtwara, lakini bandari hii bado haijatumika ipasavyo. Tulitegemea korosho zote za Mtwara na Lindi zatumia bandari ya Mtwara ili kuwawezesha vijana wetu wa Mtwara kupata ajira pale bandarini, kuwawezesha kina mama kupata ajira pale bandarini. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Biashara wahakikishe wanashirikiana kwa kuhakikisha bandari yetu ya Mtwara inatumika ipasavyo. Mheshimiwa Rais, ombi letu lingine ni kuhusu umeme vijijini. Mheshimiwa Rais, umetupatia wakandarasi wawili wako field, lakini usambazaji wao wa umeme ni wa kusuasua. Kuna majimbo mengine hadi leo tangu wasaini mkataba hawajawasha bado. Kwa hiyo naomba serikali yako, waziri wako anafanya kazi, lakini bado wakandarasi wasukumwe ili wakamilishe vijiji 391 ambavyo havina umeme. Mheshimiwa Rais, nakushukuru na karibu sana Mtwara.
Na kushukuru Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kuna swala la, amesema mambo matatu: korosho, lakini pia mawaziri walioguswa. Haya, naomba moja moja aende.
Mtwara oye! Mtwara oye! Mheshimiwa Rais, mimi ndio simama mbele yenu hapa ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kunipa fursa hii na mimi kuchangia machache hasa kwenye sekta ya ujenzi na uchukuzi kwenye eneo la bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Rais, serikali iliwekeza kwenye bandari ya Mtwara Na tumejenga gati namba 2 ambayo yenyewe iligharimu takriban shilingi bilioni 156 na bandari hiyo sasa imekamilika. Kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, kuna changamoto sana za kupata biashara kwenye bandari ya Mtwara, lakini kwa kulijua hilo sisi tuliweka baadhi ya incentive ili wafanyabiashara wengi waweze kutumia bandari ya Mtwara, na tutaendelea kufanya hivyo kila mara kuhakikisha kwamba wafanyakazi au wafanyabiashara wengi wanatumia bandari ya Mtwara. Kwanza kabisa tulipunguza ushuru tunaita stevedore and shore handling, yani ushuru wa kupakia na kuteremsha mizigo kwenye meli kwa 30% ikilinganisha na bandari zetu zote nyingine. Bandari ya Mtwara unaweza kuchukua mzigo wako kwa 30% chini ya kiwango tulichoweka bandari ya Dar es Salaam, hasa kwenye kupakia na kuteremsha mzigo kwenye bandari ya Mtwara. Na tumefanya hivi kwa sababu tuwavutie wawekezaji wengi waweze kutumia bandari ya Mtwara. Hilo la kwanza. Pia tumepunguza kwenye wharfage kwa asilimia takriban 0.5 ili wafanyabiashara wengi waweze kutumia bandari ya Mtwara. Na Mheshimiwa Rais, hivi tunavyozungumza, wafanyabiashara wanaosafirisha makaa ya mawe wanaanza kutumia bandari ya Mtwara. Sisi Wizara ya Uchukuzi tukishirikiana na sekta nyingine tutaendelea kutoa punguzo kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba bandari ya Mtwara inatumika kwa 100%. Na naomba niwahakikishieni kwamba mwaka huu tutapokwenda kwenye zao la korosho tutahakikisha kwamba linasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana na utaendelea kuisimamia bandari ya Mtwara ili iweze kuleta manufaa makubwa kwa nchi yetu. Asanteni sana.
Asante sana waziri, asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, bei ya korosho.
Mtwara oye! Kama unamsoma mama na unamuelewa, nyoosha mkono, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru na kuwashukuru wananchi wa Mtwara. Ni ukweli kwamba bei ya korosho imeshuka, na bei ya korosho imeshuka duniani, imeshuka duniani. Mheshimiwa Rais, umetoa maelekezo na tumeanza kuyafanyia kazi. Toka tunapata uhuru, korosho yetu tumekuwa tukitegemea kuiuza ghafi na kuiuza kwenda nje, ndio miaka yote, na serikali huko nyuma tulibinafsisha na wawekezaji wakachukua viwanda zaidi ya 12 ambavyo havifanyi kazi ya ubanguaji. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo tuanze safari ya ubanguaji wa korosho, na mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeanza kuuza korosho yetu iliyobanguliwa nje. Kwa mara ya kwanza tumeanza kuuza katika soko la Marekani, na korosho hii iliyokwenda katika soko la Marekani imetoka wilaya ya Tandahimba na tumeuza tani 7 ya kwanza. Sasa tunachukua hatua gani? Mheshimiwa Rais, sasa hivi tumeanza kujenga kiwanda cha kwanza katika wilaya ya Newala, na mwaka huu umetupa maelekezo, hivi karibuni bodi ya korosho itatangaza tenda kwa ajili ya kununua mashine ndogo ndogo za ubanguaji ambazo tutawagawia wakulima wa korosho bure, na wao wataanza kubangua korosho katika makazi yao. Lakini la pili, kiwanda tunachokijenga Newala, tunaongea na hawa wawekezaji kwa ajili ya kufufua hivi viwanda 12, Mheshimiwa Rais, ili vianze shughuli za ubanguaji. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni swala la uhakika wa soko. Tayari sasa hivi kama nchi tumepata ithibati ya kimataifa ya kubangua, kufanya packaging na kuweza kuuza korosho yetu nje. La pili, Mheshimiwa Rais, wakulima wote wa korosho, korosho yao yote inakusanywa vijijini, halafu inapelekwa ghala kuu katika ghala moja. Umetupa maelekezo na sasa tunaanza huo utaratibu. Minada itafanyikia kule ambako waliko wakulima kwenye maeneo yao kwa uwazi, ili waone bei inayofikiwa na ushindani ulio wazi.
Kuanzia mwaka kesho tutafanya hayo mabadiliko. Hatua ya tatu, tumekuwa tukigawa pembejeo za ruzuku bure kwa wakulima. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kuambia wakulima, mkiuza korosho hamtokatwa fedha ya pembejeo. Pembejeo ni bure, asikatwe mkulima hata shilingi 100 ya pembejeo. Lakini tunafanya nini Mheshimiwa Rais? Kumetokea changamoto sasa hivi. Wakulima wakipelekewa pembejeo, wanaopata pembejeo sio wakulima tunaowatarajia. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu bodi ya korosho inaanza usajili wa wakulima kuwajua majina, kitongoji, idadi ya mikorosho na ukubwa wa shamba lake, lakini inachukuliwa alama ya kidole na anachukuliwa kwa picha na anakuwa na namba yake maalum. Msimu ujao kila mfuko wa salfa utakuwa na namba ya mkulima na utakuwa skandi, na mkulima stahiki ndiye atakayepata pembejeo. Haitoamuliwa na viongozi tena kuamulia swala la pembejeo apate nane. Mheshimiwa Rais, nataka niwaombe wakulima wa korosho, swala la kuuza korosho ghafi ni changamoto kote duniani. Sasa hivi hapo Msumbiji bei yao ya soko ni shilingi 1000 mpaka 1200. Ukiangalia nchi ya Gambia, ukiangalia Ghana, ukiangalia Ivory Coast, bei zimeshuka chini ya $1. Kwa hiyo njia pekee ni sisi kuanza safari ya ubanguaji, na kuanzia mwaka kesho tunaanza kugawa vifaa vya kubangulia kwa wakulima bure, na tunaanza kufufua viwanda hivi ili tuuze korosho iliyobanguliwa. La mwisho, Mheshimiwa Rais, wakulima wa korosho wanategemea zao moja tu la korosho. Umetupa maelekezo maeneo yote ambayo ufuta unakuwa kuanzia Lindi, kuanzia mwaka kesho tumeanza sasa kuzalisha mbegu. Tutaanza kuwagawia mbegu za ufuta bure wakulima wa ufuta. Lakini la pili, maeneo ya Newala ambayo yanafaa kwa ajili ya soya, tunaanza uzalishaji wa soya na tutaanza kuwagawia soya, mbegu za soya wakulima. Ni waombe wakulima wa korosho na wakulima wa Lindi, Mtwara na Pwani, maelekezo ya Rais ni kuhakikisha mnakuwa mna mazao matatu, na huu ndio mwelekeo ili msiweze kupata shida. Zao moja linapoanguka tunachukua hatua katika zao la pili. Na mwisho, korosho tunaenda kwenye ubanguaji. Tupeni muda, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatatua hizi changamoto na tutaacha kuishi kwa kutarajia kuuza korosho ghafi. Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana waziri, nakushukuru. Waziri mwingine aliyeguswa? Hakuna. Haya, Mtwara oye! Maji yapo hayapo? Hakuna. Hebu waziri wa maji ambie kwa nini hamna maji Mtwara?
Mtwara tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia oye! Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mtwara mjini alivyokuja katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja na hoja nne. Hoja ya kwanza ni juu ya ujenzi wa chujio katika mji huu wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa, chujio limeshakamilika, linakusubiri wewe kwenda kulizindua chujio hilo. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jambo la pili katika eneo hili la Mtwara mjini, malalamiko ya Mheshimiwa mbunge ni juu ya miundombinu chakavu, miundombinu ambayo imejengwa tangu ukoloni. Changamoto yake ni kuhakikisha miundombinu yote inatolewa. Mheshimiwa Rais, nilishafika mimi mwenyewe Mtwara, tumesaini mradi wa bilioni 19, ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Eneo la tatu, Mheshimiwa Rais, ni eneo hili la Mang'amba. Walikuwa wanadai fidia wananchi zaidi ya miaka 20 hawalipwi.
Mheshimiwa Rais, ndani ya mwaka mmoja fidia ile ambayo ilikuwa inadaiwa na wananchi wale milioni 800 umelipa. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kubwa eneo hili la Mtwara mahitaji yao kwa hapa mjini ni lita milioni 22. Sisi mamlaka yetu inazalisha lita milioni 15. Uelekeo wa Wizara ya Maji ni kuhakikisha tunatoa maji ya mto Ruvuma, kuhakikisha tunakuja kuusaidia mji huu wa Mtwara na tunakwenda vizuri. Lakini kubwa katika eneo hili la mkoa wa Mtwara ilikuwa ikihitaji miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais, eneo la Newala, eneo la Tandahimba, eneo la Nanyamba kwa Mheshimiwa Chikota ni eneo ambalo tulikuwa na mradi unaitwa Makonde. Ni eneo ambalo ni mradi una miaka mingi kuliko hata mimi waziri wa maji. Ni mradi chakavu tangu baba wa taifa, lakini ndani ya mwaka mmoja umetupatia bilioni 84. Ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Rais, ukenda Nanyumbu ambao ni eneo lenye changamoto, tunayatoa maji ya mto Ruvuma tunapeleka Nanyumbu na mkandarasi amekushapatikana. Tuna maeneo mengi ambayo katika mkoa huu wa Mtwara Mheshimiwa Rais umeshatafutia majibu. Kubwa ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wana Mtwara, Rais Mama Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali. Rais Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Kimfaacho mtu chake tumtumie kwa maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Haya, maji oye! Mmeshasikia tunayafanyia kazi, si ndio? Haya, masuala ya umeme mbunge amesema, lakini amesema mwenyewe kwamba mkandarasi yuko site, ila kwa matakwa yake kwamba mkandarasi anakwenda pole pole. Sasa umeme sio kupika, kama ukitia chumvi ukionja utaipata hapo hapo. Ni kazi kubwa, uweke maguzo, uweke waya, upime, ufanyeje, na ndio maana wanakwenda polepole. Hawezi kuwa mkandarasi kaja leo site, baada ya mwezi, baada ya mwezi unusu umeme wake vijiji vyote. Lakini kazi inaendelea. Maendeleo ni hatua, ni safari. Unaanza hatua moja unakwenda hatua nyingine. Lakini maumbile ya mwanadamu ni wivu. Akiona kwa mwenziwe kuna waka umeme, bila shaka na yeye anatamani. Lakini kazi inaendelea. Tunafanya umeme, tunafanya maji, mambo ya afya yanaendelea, mambo ya elimu tunaendelea nayo, na mengine yote, miradi mikubwa, hakuna kilichosimama ndugu zangu. Fedha inayoletwa halmashauri, wakurugenzi wako hapa, wakurugenzi wa halmashauri, fedha inamiminika, haimiminiki? Inamiminika. Ubaya ni kwamba mnaitolea jicho kuiba tu basi, haiendi vizuri kwenye miradi, haiendi vizuri kwenye miradi. Mnajipanga huko, miradi inakwenda, lakini na uchotaji unakwenda, lakini tunakuja, tuko na nyie. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba maendeleo yapo, yapo. Serikali yenu ipo kuhudumia wananchi, tutaendelea kuhudumia wananchi. Kwa hiyo kwa ufupi niseme hivyo, na niombe nishukuru kwamba hiki ni kituo changu cha kuagia katika mikoa ya kusini leo. Asubuhi nilipita haraka haraka, sikupiga hodi, nilikuwa nakimbilia mkutano wa maadhimisho ya ukimwi pale Lindi, lakini nilivyotoka nikasema niage pale Lindi kituo kimoja na niage hapa Mtwara. Kwa ujumla nawashukuru wananchi wote, uongozi wote wa mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Tumekwenda vizuri na sasa tunaomba tuage, na mmeshatuombea dua tuende vizuri, basi nanyi mbaki, Mungu awabariki. Barikiwe sana, ibarikiwe nchi yetu, na naomba sasa mturuhusu. Mtwara oye! Lindi oye! Haya, asanteni sana, asanteni sana, asante.